Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumekuja kupiga story na mwanamuziki Anjella ambaye alizawadiwa ndinga juzi na mwanamuziki Zuchu ambaye anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Nadhani wengi mliona juzi mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye alishawahi kumsimamia mwanamuziki Anjella alimpa pongezi Zuchu kwa kumzawadia ndinga mwanamuziki Anjella, au sio? Harmonize alizungumza maneno hayo akiwa pale Zanzibar kwenye jukwaa ama kwenye tamasha la Kizimkazi Festival pale Zanzibar, au sio? Nadhani wengi mliona na mlitoa comment mbalimbali kuhusu mwanamuziki Harmonize kumpongeza Zuchu kumpa ndinga Anjella, au sio? Sasa leo tukaona tufike hapa tuzungumze ama tufanye mahojiano na mwanamuziki Anjella. Alionaje mwanamuziki Harmonize kumpongeza Zuchu kwa kumzawadia ndinga Anjella, au sio? Maana wengi walitoa maoni mbalimbali kwamba sijui nini na nini Harmonize sijui na nini na nini na nini. Sasa tukaona mambo yasiwe mengi, tunaye hapa mwanamuziki Anjella anakwenda kuzungumza mambo yote. Alipokeaje ujumbe huo? Alijisikiaje? Nadhani wengi mlimisi kweli kweli kusikia Anjella analipi la kuzungumza baada ya maneno ama pongezi ambazo Harmonize alizitoa. Na ndinga yenyewe ndio hiyo hapo, hiyo ndio ndinga yenyewe Impreza Subaru. Sasa twende tumsikie Anjella atazungumza nini ndani ya PTV Tanzania. Karibu.
Anjella, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Kwanza nikupe hongera kwanza, tumecheck kwenye Instagram sasa hivi naona ushafikisha wafuasi milioni 1. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Okay. Sasa hebu sasa tuanze kwa hapa kuizungumzia hii mapokezi ya EP yako Black Queen. Yako vipi mapokeo kwa namna wewe jinsi unavyoona?
Kwa kweli yani sijui nisemeje, lakini nimeiachia, nilikopo kidogo, kuna mambo yameyumba hayajanyooka, lakini yani tuseme ni upande wa promo. Yes, lakini watu wangu wamepokea vizuri na EP yangu inaenda vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki zangu kwa kuwa na mimi wakati wowote. Yeah.
Naamini kwamba msanii pia anakuwa ni shabiki wa mziki wake, shabiki wa mziki. Ni nyimbo gani ambayo Anjella wewe kutoka kwenye EP yako ambayo wewe unaipenda? Mara nyingi huwa unaisikiliza hata kwenye gari ukiwa na drive, ni hata kwenye simu umeweka kama ringtone.
I do. Yeah. Oh yes I do. Oh yes I do.
Ilikuwa dedicated kwa nani?
Amna, mimi naupenda tu kwa sababu ni wimbo ambao sikutegemea. Ni wimbo niliuweka, lakini sio, unajua kuna ile namba moja unaiweka kwamba hii inaonekana hii hit. Lakini I Do ni nyimbo ambayo imetoka yani siku moja imeshawaacha wenzie na viewers wengi, tafikiri ulikuwa unasubiriwa wenyewe. Yes.
Last time niliona interview yako ambayo ulikuwa umefanya ukiwa pamoja na Zuchu, ulizungumzia kwamba kuna nyimbo Zuchu alizungumzia kwamba kuna nyimbo ambayo mtafanya kwa pamoja. Nataka nifahamu mmefikia wapi hatua na mashabiki ambao wanategemea kuona Anjella pamoja na Zuchu wategemee mpaka muda gani kitu kinaweza kuwa tayari?
Walishaambiwa hivi karibuni, kwa watu wasikilizie tu kwenye peji zetu za Instagram, tutatangaza. Pia usisahau kusubscribe katika account yetu ya YouTube. Kwa sababu wimbo utakuwa kwenye account yangu, kwa hiyo utakuwa katika, wasisahau kusubscribe katika account. Jamani.
Sawa. Subscribe na kushinda ni?
Kusubscribe bana, maneno yanaunganishwa.
Sawa. Anjella, hebu tuzungumzie hili hapa kiukweli. The way ambavyo umekutana na Zuchu, mmehang pamoja, ushikaji saizi hupo. Kuna namna yote ambayo unaona kuna kitu fulani kimeongezeka kwenye muziki wako, fan base umeipata mpya, kuna kitu chochote ambacho unakiona cha tofauti ambacho kimeongezeka?
Yeah, vikubwa. Cha kwanza kaniongezea usafiri, cha pili baada ya ile tukio nimepata pia mashabiki zake, lakini lingine pia nimeongeza followers. Sasa hivi niko na 985,000 hivi, sasa hivi na milioni 1 imefika. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo vimeongezeka. Nadhani pia hata kazi zingine nitakazotoa nitaona pia mapokezi makubwa kwa sababu nimeshapata pia mashabiki wapya. Yeah.
Hii ndio inasababisha kwamba hata profile picture kwenye Instagram yako uweke profile picture ya Zuchu.
Ni upendo tu, sina cha kumpa, nitafanya nini?
Yeah, kwa hiyo nimeona niweke.
Tunakutana na Shelly lakini.
Tunakutana shari kama kawaida, japo sio mara kwa mara kwa sababu naweka full tank.
Okay. Sawa, kuna moja ya kauli ambayo nimeiona kutoka kwa bla zako, tunaweza tukamtaja hapa Harmonize. Also kama utapenda kulizungumzia hivi. Akiwa kule Zanzibar aka ame appreciate kile ambacho wewe na Zuchu mmekifanya, na akawa amepongeza kwamba watu waendelee kumsupport dada yake Anjella, lakini pia akawa amempongeza Zuchu kwa kufanya hili jambo. Wewe kauli kama hiyo unaizungumzia kutoka kwa kaka Harmonize?
Mimi mwenyewe pia ninamshukuru, yeah, kwa sababu angeamua kunyamaza, lakini pia ameamua kuongea. Kwa hiyo mimi namshukuru pia kwa kuwa yeye ameonyesha pia kupendezwa na jambo lile. Kwa hiyo hata mimi pia namshukuru kwa hilo.
Hebu tuzungumze ili hapa swali kiuhalisia kabisa, au sio? Kwa sababu safari ya Anjella tukianza kuzungumzia tunaianzia Konde, tunaanzia kwanza mtaani na kuja Konde hadi mpaka hivi sasa. Tukitaja majina matatu ambao unaweza ukayatolea tattoo mwilini mwako, tukianza mama, tukamfuata Harmonize na Zuchu, ni upi ambaye unaweza ukamchorea tattoo kifuani kwako?
Kwanza mimi ninaogopa kuchora na kuchora tattoo, nasikia ni sindano ile. Kwa hiyo sina tattoo.
Anjella, huna tattoo hata moja? Okay.
Kwa hiyo mimi naogopa kuchora tattoo, ila ikitokea nitachora tattoo ambazo ni zina maana, zina umuhimu katika mwili wangu, hata baadaye isije ikawa nikajuta, you know. Sisi ni binadamu, mawazo pia yanabadilika, mambo mengi tunapitia. Leo tuko sawa, kesho tuko sawa. Kwa hiyo unahitajika kufikiria ni nini unachora na kina maana gani, hutakuja kujutia. Yes. Kwa hiyo
Sawa. Hebu tupe kidogo safari yako, kwa sababu kulikuwa kuna ubishani kidogo, watu walikuwa wanawashindanisha baina ya Zuchu pamoja na Anjella, na kilichotokea kwamba wewe umepewa gari na Zuchu, watu wengi hawakutegemea. Hebu tuanzie hapa, ilikuweje? Mlikutana vipi? Nani alikutanisha? Mlianza vipi kuzungumza? Kwa sababu mwanzoni sidhani kama mlikuwa mna namba mnapigiana simu, mlikuwa mnaonana tu mtaona. Ilianza vipi kidogo?
namba yake mimi nilipata kuanzia pale aliposema ni tunafanya collab, alipokubali. Yes, pale tulianza kuwasiliana, lakini ndio sio yale mawasiliano ni kila story tunapiga, no. Mawasiliano yetu ni kazi hii vipi, imekujaje, imekuwaje, nini nini. Lakini mimi baada ya kuchelewa kwenye kipindi cha Diva, ndipo yeye akasema unaweza kumpigia, anaweza kununulia, inaweza kuwa ni siku yako, inaweza kuwa bahati yako. Nikasema sawa, tukapiga. Ilikuwa ni kama kujaribu, lakini yeye alichukulia serious, lakini pia jambo likatokea kweli, kwa sababu unajua ni ngumu kuambia mtu nunulie gari from nowhere tu. Ehe, lakini ni upendo, kwa hiyo ni kitu ambacho tukutegemea, lakini kuja kuamini pale ambapo unaona bwana kitu ni chenyewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Baada ya kuonesha ukasema kwamba kila mambo kwa ushahidi, ukaonesha blue card, kadi kabisa ya gari, jina limeandikwa Anjella, au sio? Watu wakahusanisha kwamba ili hapa maybe unamdisi Harmonize kwa sababu mara ya kwanza alikupa gari afa akakupokonya, sasa hivi unasema huyu amenipa gari hawezi kunipokonya kwa sababu kadi ni yangu. Watu wakizungumza hivyo hapo, kutakuwa kuna kweli wote kwamba unamdisi Harmonize kuonesha ile kadi kwamba ulinipa gari ukaninyang'anya, huyu kanipa gari hawezi kuninyang'anya na kadi iko hapo.
Mimi nimesema mambo kwa ushahidi kwa sababu gari lipo sawa, lakini unajua kuna watu wale wanaongea kwamba gari lakini bila kadi si yako, eh. Unajua ushahidi ndio ni kadi.
Ilikutokea mara ya kwanza ukanyang'anywa.
Hayo mengine hayo yashapita. Sisi tuongelee haya, nilipewa gari, nilipewa na kadi, natamba nayo.
Lakini aliyopita si unasemaga ni kovu.
Si ndwele, tugange yajayo.
Aba, shukrani kwa time yako.
Haya, poa.
Bana, Anjella anakuambia kwamba mambo kwa ushahidi na gari ni hapa na kadi tayari alishaionyesha, au sio? Kutokana na watu ambao walikuwa wameweka maneno mengi kwamba maybe gari atakuwa labda amepewa, ameazimwa vitu kama hivyo, zitafika siku atakuja kunyang'anywa gari. So Anjella akaamua kuweka kuonesha kabisa kwamba kadi ya gari ni yake na gari ni yake, so kila kitu anakimiliki yeye. So tafsiri zikawa nyingi sana. Wewe umekuwa na tafsiri gani? Anjella anakuambia kwamba yaliyopita si ndwele. Sijui wewe utatafsiri nini, lakini Anjella anakuambia kwamba gari ni ya kwake na yeye ndiye ambaye ana drive. Bana, huyo ni Anjella Black Queen. Leo alikuwepo hapa kuweza kutambulisha EP yake ambayo ina mikwaju mingi kabisa, na moja ya mikwaju ambayo Anjella amesema kwamba yeye ni favorite kwake, ameitaja. So EP yake inakwenda kwa jina la Black Queen.
Lakini pia Anjella baada ya kuwa karibu na Zuchu, baada ya kuonekana kwa karibu na Zuchu, kuzawadia gari na Zuchu, of course ameweza kukamilisha followers milioni 1 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii inaonyesha impact kubwa ya Zuchu kwenye life la Anjella. Zuchu kaja kumuongezea kitu fulani. Watu inaonekana wamependa sana kumuona Anjella pamoja na Zuchu. Wewe umekuwa na mtazamo gani kuhusiana na lifestyle hii mpya ya Anjella, au sio?
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.